Simba ndo timu kubwa dhidi ya Orlando uwanjani. Sizungumzii masuala ya uwekezaji, sizungumzii mambo mengine, nazungumzia uwanjani, kwa sababu CAF wana utaratibu wao wa kumpa mtu rasmi kwamba yeye mkubwa kuliko mwingine. Ni performance ndani ya miaka 5. Performance ndani ya miaka 5, Simba South Africa ni timu moja tu inaizidi Simba, inaitwa Mamelodi Sundowns. Hapa tunapozungumza kuelekea msimu wa 22 23, CAF mpaka hapa tunapozungumza anaiweka Simba katika nafasi ya 12. Kumbuka last season au tuseme msimu kabla ya kuanza michuano hii Simba ilikuwa nafasi ya 15 Afrika. Sasa hivi ya 12. Orlando ni ya 16. Ya kwanza Al Ahly, ya pili Wydad, ya tatu nani kuna Esperance, kuna Raja, baada ya Raja kuna Mamelodi, alafu Zamalek, alafu RS Berkane, alafu baada ya hapo ndo unakuta TP Mazembe, baada ya hapo unakuta Etoile du Sahel, baada ya hapo unaikuta Horoya, alafu unaikuta Simba.
Yanga ya ngapi?
Yanga ya 75 Namungo ya 56.
Simba, samahani kidogo, nimekusikia sijakuelewa. Simba ni ya 12, Yanga ni ya 75.
Simba ya 12 na ndo ya mwisho katika hiyo orodha, kwa sababu timu nyingine zote Afrika hazina pointi yoyote. Kwa hiyo kwa utaratibu ule wa point zile ranks ya 75 Namungo ya 56, ila ukiweka vizuri hivi kwa ndio ya 56, Yanga ya 75 haipo kabisa.
Kwa Yanga ni ya mwisho, inashika mkia. Samahani kidogo, Namungo Yanga ya 75. Biashara
Yaani timu zozote,
yani Namungo timu ya juzi inaizidi Yanga ubora CAF.
labda nikupe sababu sasa. Iko hivi, wanaangalia performance.
Haya mambo lazima myajue. Sasa mnakuja kuja DB na timu yenu ya Yanga
Ah, tunajua.
Sikia, inafahamika.
hapa kumbe ya 75.
Labda mimi nimsaidie Zuberi.
Dua, umeona wa Yanga hawa wa 75.
No.
Kuna ufafanuzi nikupe.
Yaani labda mimi nimsaidie kidogo.
Yeah.
Zuberi anaposema kwamba Yanga ni ya 70 ya mwisho tuseme.
Hebu acha amalizie yeye.
Namungo kwa sababu hapa katikati ilifanya vizuri.
Ewa.
Eh? Umeelewa? Kwa hiyo timu zinaenda kwa point.
Hebu acha amalizie mtaalamu. Utakuja utaongea Dua.
Ngoja kufafanulie vizuri. Wanaangalia performance ya miaka 5. Sasa mwaka wa tano wa nyuma tukiuangalia kutoka huu mwaka huu ni mwaka 2018. Unajua kuna 2018 alafu kuna msimu wa 2018 19, kwa sababu kulianza mabadiliko ya ratiba ya ushiriki wa michuano hii ya CAF. Kwa hiyo mwaka ule wa kwanza katika coefficient ndo Yanga ilishiriki pale, ilicheza hatua ya makundi kombe la shirikisho ikiwa na kina nani wale, kama unakumbuka ASEC, sio? Walikuwepo kina nani?
Yanga ilicheza mwaka 98 walicheza Champions League.
Hapa katikati.
Nazungumzia mwaka 2018 baada ya kuwatoa Aliachidiche ile ya Ethiopia iliangukia huku.
Ah, ndio.
Sasa ukiingia kwenye makundi ukimaliza mkiani unakuwa na pointi 0.5. Hasa kwa sababu ni miaka 5 iliyopita unazidisha mara moja ndio kizidisho chake. Kwa hiyo wana pointi 0.5. Alafu Namungo sasa kwa sababu kwa 2019 2020 waliingia kwenye makundi na wao wakawa mkiano na 0.5, unazidisha mara 4. Kwa hiyo unapata pointi 2. Ndio kisa Namungo ana pointi nyingi kuliko Yanga.
Yani in short Rama ni hivi, kwa mimi nilivyokuelewa kwamba katika miaka ya karibuni Namungo ni timu ambayo imefanya vizuri kwenye michuano ya Afrika kuliko Yanga.
Simba wana pointi 20. Ndio. Ndio.
Hapo utakataa.
Yes. Iko sawa.
Ila ndivyo ilivyo.
Uko sahihi, uko sahihi.
Ujue problem ni kitu kimoja.
Uko sahihi kabisa.
Mimi nitaendelea kusema kwamba ili Yanga wafanikiwe lazima wajikubali kwamba wao sasa hivi wafanye vizuri. Lakini wakiendelea kupambana na watu ambao wanasema ukweli hawataweza. Yaani Yanga lazima wafike huko waliko Simba.
Waingie kwenye mashindano.
Leo sasa imefikia katika renki za CAF zinatoka Yanga 75 Namungo ya 52.
Ya 56.
Tuendako zitaingia biashara huku na Azam huku ndani, Yanga itakuwa iko nje. Kwa hiyo Yanga itabakia kuwa lidude likubwa huku Tanzania, lakini kwa ramani za kimataifa watu hawalijui.
Yeah. Uko sahihi.
Eddie, that's it.
Eh?
Sawa.
Ah, nadhani wanasikia.
Lakini wewe kuna ufafanuzi kidogo. Unaiona ya 75.
Usitetee.
Sitetei na kufafanulia.
Hebu tuongelee mambo ya Simba.
Sasa ufafanuzi kwa nini ndio tunaendelea huu hizi ranks.
Tuongelee Orlando na Simba. Unapenda kutetea Yanga sana Rama.
Sawa.
Yanga wa 75 full stop, Namungo ya 26, Simba ya 12. Basi.
Yaani kwa kifupi waje wajipange.
Nitaka nikuonyeshe hivi.
Yani Yanga wapigane waingie huku.
Yaani katika kuhesabu huku.
Mimi nasema hivi, nitakaa na nitasema mwenye hichi kiti. Yanga wapigane waingie kwenye hizi namba za juu.
Kwenye haya mashindano
Yaani
Sawa.
watapata namba.
unapowatetea unawalemaza. Yanga walitolewa michuano ya Afrika mwaka huu kwa uzembe wao wenyewe.
Ni kweli.
Ukienda kwenye ligi wachezaji wanabeba Yanga ni Khalid Aucho, Juma Shabani, Moloko na Mayele ambao wote hawakucheza dhidi ya Rivers United kwa uzembe wa mtu huyu mmoja ambaye bado anakula kuku pale Yanga.
Mayele Mayele Hawakushiriki. Basi natosha.
Mtaje basi.
Kwa hiyo sasa Mahmoud basi Mzuka, ngoja tuendelee.
Kazi gani?
Kwa hiyo Orlando wakati wanakuja kucheza hapa, wanajua wanakuja kucheza na timu ambayo wao watakuwa second best uwanjani, yaani pamoja na ukali wao ule, lakini wanajijua wanakuja kucheza na Simba, Simba ndo watadominate, watabosi mchezo.